Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Inapendeza kuona mastaa wakiwa wanapatana, wakiwa na maelewano mazuri sana.
Yep.
Beef sio vitu ambavyo vinapendekezwa sana kwenye muziki, japokuwa wenyewe nakwambia kwamba hizi battles kati ya msanii na msanii inakuza muziki kwa namna moja ama nyingine na kuweka challenge kwa wasanii, lakini sio vyema sana katika hatua ya muziki, ukuaji wa muziki kimataifa zaidi, watu kuendelea kuwa na tofauti.
Mm. Yep. Mm. Yeah.
Na tumeona jinsi gani ambavyo wasanii wetu sasa hivi wanajaribu kumaliza tofauti zao, hata wale waliokuwa na bifu za muda mrefu wanaongea kabisa kwamba naona bifu sio issue.
Yeah. Wanajitahidi ku yep.
Tulimwona Diamond alizungumza kuhusiana na tofauti yake na Alikiba, akasema kumbe issue ni kugombania tu ufalme.
Yeah.
Mambo hayakuwa hata na msingi kuendelea kugombana naye.
Mambo ya vijana hayo. Yep.
Mambo ya vijana tunaweza tukaacha nayo mambo.
Eh. Mm.
Sasa Harmonize ameonekana kuonekana kama kuna maelewano mazuri sana kwa sasa, mahusiano mazuri kati yake na Kings Music, kwa sababu kwanza picha ya kwanza ilipostiwa na Harmonize Instagram akiwa na Alikiba kwenye ndege, ikaongeleka mengi sana, japokuwa hakuwahi kuwa na bifu ya moja kwa moja kati ya Harmonize na Kings Music, lakini ile kitendo cha Harmonize kuwepo WCB kipindi kile, lakini pia ile issue kuwachukua Killy na Cheed kidogo ilizua mtafaruku.
Na Kings Music. Yep. Yep. Yeah. Mm. Kwa WCB, yep. Yeah.
Juzi tumeona Abdukiba akiwa kwenye show ya Fiesta mkoani Mtwara, nyumbani kwa kina Harmonize, akapiga kionjo cha wimbo wa Harmonize AMELOWA.
Mm. Mm. AMELOWA, yep.
Umeelewa bana?
Mm.
Sasa baada ya kupiga kile kionjo kile, Abdukiba ameposti kupitia Instagram account yake, na Harmonize pia ameacha ujumbe.
Mm. Yeah.
So it's like peace ndio ambayo ipo kati ya Harmonize na Kings Music kwa sasa.
Mm. Yep.
Nini ambacho Harmonize amekiandika? Nipo hapa kukujuza kupitia e-trending ya Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni bora kabisa ya kubashiri nchini Tanzania ambayo kila siku inakufanya uwe milionea kwa kukupa shilingi 500 bure kabisa ya kubeti, then uweze kujisajili pale kupitia tovuti yao ya www.gwalabet.co.tz, lakini pia unaweza kuwafuatilia kupitia Instagram account yao, wanapatikana kama Gwalabet TZ. Kuwa milionea sasa na Gwalabet, au sio?
Yep.
Niambie Lankati.
Bana, mabifu haya, bifu za kibiashara sio mbaya. Tunaona hata wasanii wa tofauti na East Africa au East Africa pia wana mabifu, lakini once ikifika kwenye wakati wa kusupport, mara nyingi huwa wanasapotiana.
Okay.
Yaani wanasapotiana, sio kwamba wanakunjiana. Ni wachache sana ambao wanakunjiana. Kings Music na Konde Gang tunaona kuna ukaribu fulani hivi wa kimtandaoni, yani tunauona. Tulianza kuona Alikiba na Harmonize picha pamoja, dada yake na Alikiba ya kuplay wimbo wa Harmonize, lakini pia kubwa zaidi mtu kama Abdukiba, msanii kutoka Kings, tukiacha yule naweza nikasema ni co-CEO wa Kings Music, kuperform wimbo wa AMELOWA kwenye stage kubwa ya Fiesta ni kitu fulani hivi, yani kinaleta baadhi yao walikuwa wanasema kwamba ni anatafuta tension kwa sababu yuko Mtwara na nini, ndio maana ameimba wimbo wa AMELOWA, kwa sababu watu wa Mtwara ukitaja tu Harmonize shangwe inakuwa kubwa, kwa alitafuta shangwe na vitu kama hivyo, lakini end of the day ameshow love. Yani tukiacha na yote ameshow love. Kuimba wimbo wa mtu ambaye yuko una upinzani naye kibiashara ni kitu fulani hivi cha love sana, mtu unakuwa umeshow love sana.
Okay.
Yep.
Wewe umeona hiyo posti mpaka sasa, au sio?
Yep.
Ni posti ya mwisho ambayo Abdukiba kaiposti, na kwenye performance yake alikuwa ameimba AMELOWA, nikaona Harmonize aliandika tu Mtwara Love huku akiwa ameimba AMELOWA.
Mm. Yep.
Nimeona Harmonize akapita ka comment hapa, "NOMA MZEE WANGU", afaka emoji za kopa.
Eh.
Official Abdukiba akapita ka comment, Harmonize Mtwara, ka emoji cha love Mtwara, afa ka emoji cha champion.
Yeah. Yep.
So ni kitu ambacho kimevutia mashabiki wengi sana kwamba kuona sasa kwamba oh, amani kumbe ipo.
Mm. Amani ipo inatawala.
Amani ipo.
Eh.
Nimeona sasa comment za watu, si nasoma comment za watu jinsi ambavyo zinaeleza kile ambacho Abdukiba amekifanya. Wetu Aisha amepita amecomment, kaka yangu Abdukiba umefanya vizuri, kushirikiana ni jambo vizuri sana.
Mm. Okay.
Na bwana Ngeto Official Kato amepita amecomment, umetisha sana, hivyo ndivyo ilivyo inavyotakiwa bro.
Eh.
Umeelewa bwana? Mwingine anaitwa Mfisha Official amepita amecomment, big one, hivyo ndivyo wenye kupenda muziki wa bongo uende pakubwa. One love, hivi vitu inaanza kama masihara ila baadaye itakuwa historia isiyofutika na yenye nguvu katika taifa la muziki wa bongo.
Yep.
Upendo, upendo ni neno fupi tu ila linabeba hisia kubwa sana ya ajabu.
Mm.
Kama kweli ukiteleza yanayohusu huo upendo.
Mm.
Big Brothers Official Abdukiba Harmonize, saluti sana na wengine wawe real kama nyinyi mlivyo thaminiana ili Bongo Flava iwe top, maana kama ni kufika mbali muziki wetu upo mbali.
Mm. Yeah.
Kikubwa kuoneshana upendo kwenye kazi ili mambo yawe kitu bomba.
Yep.
So ni comment za mashabiki kuhusiana hiki kitu ambacho Abdukiba amekifanya mkoani Mtwara. Mwingine anaitwa Nelly amepita amecomment, sema nini bro, uliua but ulikosea kushabikia Kolo.
Simba au sio?
Yeah. Umeelewa bana. Mwingine anaitwa Beams amepita amecomment, very good kumsupport msanii wenu anaye kalisha chini nchi nzima, big up my bro Tembo. Mwingine anaitwa Nicholas amepita amecomment, inapendeza sana, mimi ni mtoto wa mfalme but Harmonize kafanya kitu poa sana.
Yeah.
Ni kitu fulani ambacho amevutiwa nacho kuona watu yani wasanii wanakuwa na umoja, wanapendana.
Yep.
Mwingine anaitwa jamaa, watu jamani hawakosei kupona. Nenda sasa haukuona nyimbo zote mpaka uimbe hiyo, Mbona una nyimbo nyingi nzuri? We vipi? Mashabiki wana mapovu yao bana.
Wanakuwa na vitu vyao fulani hivi.
Yeah. Mwingine anaitwa Official Romantic amepita amecomment, ngoma moja kwenu Harmonize na Official Abdukiba.
Yep.
Comment ni nyingi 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 sana za mashabiki wakielezea kwa upande wao maoni yao kwa kile ambacho Abdukiba amekifanya. Comment za moto ni nyingi sana wakipongeza kile kitu ambacho Abdukiba akakifanya, ni upendo mkubwa sana.
Yeah. Yep.
Mwingine anaitwa Mami Cute amepita amecomment, sema umeua sana Official Abdukiba, yani kule Mtwara wamebaki na icon yako, ikiwezekana sikurudi mwenyewe kule. So it's like of course Abdukiba amechezea fursa vizuri, Ametumia fursa vizuri.
Yep.
Wengine wanasema huko kwa sababu Killy na Chidi wameshaondoka, kwa hiyo mmekosa wote sasa. Ndio maana mnaonesha upendo ambao upo.
Mashabiki.
Maneno ya mashabiki bana.
Lakini picha ya Alikiba na Harmonize ilipigwa Kings tayari wameshawaachia Chidi na Killy, si ndio?
Sawa, lakini sasa tunazungumzia tu sasa hivi yani.
Kwamba
Ile picha alipiga, aliposti Harmonize, Alikiba aliposti, hakuposti.
lakini walipiga.
Walipiga.
Kupiga na kuposti ni vitu viwili tofauti.
Sasa hivi sasa Abdukiba kaimba mpaka wimbo Mtoto wa Ufalme, kama leo wimbo ni Mbosso au Ibraah naimba wimbo
Wa WCB, wa Zuchu hivi au wa Mbosso.
wa Zuchu jukwaani, alafu jukwaani. Wewe utajisikiaje?
Tukiachana na vyote Ricky, yani tukiacha na zile perception sasa kwamba wewe wa Kings hutaki kufanya kitu cha WCB, ni support kubwa sana. Tunaona wasanii wa Nigeria Ricky, msanii wa Don Jazzy yuko na msanii wa Olamide fresh tu, au sio?
Shida huku inakuwa nini?
Timu ambazo tumekuziwa, yani sisi tumekuzwa na timu. Hii generation yetu imekuja kitim team, tumekalilishwa team. Yani ufanikiwa inabidi uwe na team fulani.
Sema siku hizi naona kama inaanza kufutika ya mambo.
Inaenda inakufa. Yani sasa hivi inaenda inakufa. Mimi nasemaga kila siku Harmonize kutoka WCB amechange game ya Bongo Flava.
Okay.
Tulikuwa tumekalili, kwa mfano mtu kama Marioo akisema anaachia ngoma yake, kuna hawa wasanii huko hawakuwaga wafanyi chochote tena mpaka Marioo atoe ngoma ikae, yeye ndo anakuja kufanya. Lakini leo hii Marioo anatangaza anatoa ngoma, Jay Melody anatoa ngoma fulani, na zote zinapata airtime na zinatembea.
Na zote zinapata airtime. In which ni kitu kizuri sana kwenye game ya muziki.
Yep. Na ndo muziki ukitaka kwenda lazima uwe hivyo. Ukimwachia mtu mmoja it means yeye ndo anakuwa zaidi ya wengine.
Alafu pia inakuwa hamna competition, mtu anakuwa wazi.
Competition inakuwa hakuna. Yep.
Oh. Bwana niambie wewe ungependa kuona collab kati ya Abdukiba na Harmonize? Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter unapatikana kama Rick Media TZ. Of course napewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 kabisa ya kubashiri nchini Tanzania. Jisajili sasa na Gwalabet kwa kutembelea tovuti yao ambayo inapatikana kama www.gwalabet.co.tz. Bye bye.